Pili, sio kwenye vilabu vyetu vya Simba na Yanga ambavyo ndo tungetegemea viweze kuchangia kwa kiasi kikubwa wachezaji wenye kuja kuibeba timu ya taifa, na ndio imekuwa utamaduni wetu, si ndio?
Sawa.
Yeah.
Kwenye kikosi cha timu kwenye kikosi kilichocheza jana, sawa, kuna wachezaji wa Simba kwa mfano, mimi nitawazungumzia, nitatolea mfano, sio kwa ubaya, si ndio? Kennedy Juma na acha Shomari Kapombe, Tshabalala na nani, acha nao,
Shomari Shabalala.
Mzamiru.
namzungumzia Mzamiru.
Okay, sawa.
Ukirudi kwenye mechi tano ambazo Simba imecheza za ligi, hawa wachezaji sio kama walikuwa na, sio kama wana injury, si ndio? Dakika sidhani kama kuna mtu mwenye dakika hata 30.
Kati yao.
Yaani amepata dakika 30 jumla kwenye mechi zote tano.
Sawa.
Si ndio?
Tangu kuanza kwa msimu.
Si ndio? Alafu when ikija national team, hao ni wachezaji ambao sisi tunawategemea na wamecheza kwenye mechi ambayo ni decisive.
First 11.
Sasa tujiulize, maanake si wachezaji ambao ni wabana, wachezaji wazuri, kwa nini kwenye club level hawapati nafasi ya kucheza? Ukipata jibu pia ni sehemu ya fundisho vile vile, si ndio?
Sahihi.
Si unaelewa vizuri eh?
Yeah.
Kwa hiyo kama alivyosema Kim Poulsen, tusipelekwe na matokeo. Matokeo yatufanye tutengeneze mjadala wa kujifunza ili next time tuweze kutatua matatizo, tuweze kwenda mbele. Hawa wachezi kwa sababu nafasi zao zinacheza, nafasi zao zimezibwa na wageni, ndio?
Zimezibwa ndio.
Enonga central defender pamoja na Pascal Wawa ndo anamfanya na nani yule Mkenya yule Ochieng ndo anamfanya Kennedy Juma asicheze Simba, ndo ukweli, si ndio?
Onyango.
Kina Lalibwalia wale kwenye midfield wale, si ndio? Na kina Kanute sijui, si ndio?
Yeah.
Ndo anamfanya kina Mzamiru nafasi yake, yani nafasi yake finyu.
Hawachezi.
Sawa. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vya kuangalia kwamba vya kuangalia na kujifunza. Sawa Priska.
Mi nadhani sisi hatujashindwa isipokuwa kutokana tu na hizi hamasa ndio inaonekana kama tumeshindwa, lakini mi naona bado tuko kwenye mstari sahihi wa kuendelea kujifunza na
Yeah, kabisa.
Yeah.
tunaweza sasa hivi kuanza kuangalia labda AFCON ikawa kama kipaumbele chetu kwa kutumia mechi zilizobaki na mechi zingine za kujiandaa kwa ajili ya kuangalia tunawezaje qualify kwenda mbele, na sio tena sasa kwamba sio kwamba wale wachezaji hawafai.
Mbele.
Unajua shida unaposema mtu ni mfupi au mtu hana mbio, anashindana na nani?
Kabisa. Kweli.
Sio kwamba wale hawafai sasa tulete wengine, na kuna wadau wengine kwamba mbona kila siku wale wale. Unajua inapotokea timu inapoteza mchezo ndio mtu anakumbuka hivi Kapombe amepumzika lini, lakini ikiwa kama timu itashinda, inawezekana sifa zote zikawa za Kapombe ama zikawa za Erasto, lakini ikitokea imeenda vibaya unasikia toka Erasto ameanza kuitwa hii timu hatuwezi kupata kitu kipya kwa sababu wachezaji ni wale wale. Sio kweli, mpinzani lazima naye uangalie na uwezo wake.
Yeah.
Kiujumla ni kwamba timu kama timu mimi sioni iko vibaya sana, isipokuwa wale jamaa walikuwa ni wakomavu zaidi. Ukiona hata namna ambavyo sisi tuko tunacheza, siko tunacheza kwa namna yetu ambayo tumekuwa tukicheza kwa uwezo wetu, na wao kwa ukomavu wao walikuwa wanatumia zile nafasi ambazo zinapatikana na waliamua kuzuia, walizuia kweli. Ukiangalia nafasi zilikuwa hazipatikani za kufika na kufunga.
Walizuia kweli.
Kwa hiyo tuna haja ya kuendelea hapa tulipo, sio kuanza upya. Unajua kila wakati sisi tunaanza upya.
Sahihi.
Kwa hiyo hii timu iliyopo iendelee, lakini kuwe na mpango sasa wa muda mrefu, namna gani serikali, chama, wadau tunawezaje kuhakikisha tunapata na sisi at least tukiita timu tunaweza tukasema bana, saizi wachezaji wa ndani wapumzike kwanza, watacheza kwa qualify za CHAN.
Hivi karibuni kama taifa kwa miaka kadhaa miwili mitatu nyuma tumekuwa ni nchi ambazo zimekuwa shindani. Shindani kwa maana ya kupata kwetu nafasi ya kushiriki michuano mbalimbali ikiwemo AFCON, michuano ya vijana, Na timu za wanawake vile vile ambazo ni sehemu ya timu zetu za taifa. Pengine kama taifa tunaamini zile zinaweza kuwa sehemu za vitu ambavyo vilituandaa vizuri na kutupa sifa ambazo leo zingetusaidia walau kwenda kushiriki mashindano ya kombe la dunia Qatar. Maana yake ni kwamba kushindwa kwetu hatukuwa tayari bado na sifa.
Kuna sijui kwambieje.
Sawa, anzia hapo.
Kwenye uliponiuliza kuhusiana na matokeo tuliyopata, namna yanaweza kutupa confidence ya kutoka vifua mbele na kusema tuko tayari kwa ajili ya kukompete au kushindana na mataifa kama Congo, Nigeria, Senegal, Morocco, Egypt, Tunisia, ili tuwe comfortable kupata matokeo dhidi yao na sisi tu qualify kwa ajili ya finali za kombe la dunia.
Sawa. Tuko tayari. Ndio. Yeah.
Mimi naweza nikasema bahati ilikuwa upande wetu kwa kiasi kikubwa, hata kwenye hayo mashindano ambayo tulifuzu kwa ngazi zote kama ulivyoelezea.
Sawa.
Nikikukumbusha na nitaomba mnikumbushe Kiemba, na kwa sababu uko hapa hata msikilizaji. Tulifuzu mashindano ya vijana chini ya miaka 17 Gabon.
Sawa.
Tulifuzu, naweza nikasema bahati ilikuwa upande wetu baada ya rufaa yetu dhidi ya Kongo kufanikiwa. Kongo ndio walikuwa wamefuzu. Lakini baada ya kukata rufaa sisi tukashinda rufaa, tukapata nafasi tukaenda kwenye mashindano yale ya vijana. 2019 tulipata nafasi ya kuwa wenyeji. Kwa hiyo tukapata nafasi automatically ya kufuzu kwenye michuano.
Michuano. Sahihi.
Tukaja tukashiriki tena mashindano ya under 20 juzi Mauritania.
Sawa.
Na yenyewe naweza nikasema bahati ilikuwa kwetu kwa tulikuwa wenyeji wa mashindano ya kufuzu yaliyofanyika Arusha pale kwenye ukanda wetu wa CECAFA baada ya CAF kubadilisha mfumo na kutengeneza wawakilishi kutoka kwenye zones tofauti tofauti. Zone yetu ya CECAFA, mashindano yaliyofanyika pale Karatu kwenye kundi ambalo lilikuwa naweza nikasema ni bahati tena kwa sababu ilitokea tumepangwa kundi moja na Somalia na Djibouti ambayo obviously wale ni weak teams.
Ndio. Yeah.
Tukafanikiwa kwenda nusu finali, na nusu finali tukakutana na Sudani Kusini ambaye naye pia kwangu mimi ni mchanga, ni bado ana ni inexperience, ndio? Tukamfunga goli moja, tukaenda kwenye finali. Finali tukakutana na a really competitive game na Uganda, wakatugonga 4. Lakini kwa sababu kulikuwa na nafasi mbili za walioingia finali kufuzu, tukafuzu.
Yeah.
Kwa hiyo tulifuzu.
Tukafuzu michuano
Kwangu mimi naweza siwezi kujivunia sana, naweza nikasema luck au bahati ilikuwa upande wetu kwa sababu ya opponent, kwa bahati mbaya au nzuri tulikutana nao.
tuliokutana nao
AFCON kubwa tulikwenda Misri, ilikuwa ni mechi ambayo ilikuwa ingekuwa ni ya profile kubwa kama hii ya jana ambayo ni decisive, kwamba opponent aliyekuja kama jana Kongo anahitaji matokeo, si ndio?
kama ilivyokuwa kwa Uganda wakati ule.
Angekuja Uganda, Uganda alikuwa anahitaji, alishafuzu.
Aishafuzu ndio
Yaani Uganda alikuwa ameshapita, alikuja hapa kukamilisha ratiba.
ratiba.
Kwa sisi hiyo nasema ilikuwa ni bahati tena kwa mara nyingine, sio?
Kweli.
Tukamkuta Uganda hajaja kutoa macho, kama angekuja hapa anahitaji point naye aende Misri, nafikiri ingeweza kuwa tofauti.
Ngeko.
Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwa hizo moment ambazo sisi tumepata nafasi ya kufuzu kwenda kwenye stage kubwa, bahati ilikuwa upande wetu kwa namna moja ama nyingine. Umenisoma?
Yeah.
Kwa hiyo kutumia hiyo kwamba sisi tumeshafika pale na tuna deserve kuishi nchi ya ahadi, sidhani kama tuko sahihi. Cha muhimu ni kama ulivyoanza mwanzoni kuhusiana na ile maoni ya ule mdau wa pale bandarini, alafu na alivyokuja kuchangia Amri Kiemba, mimi nafikiri ndo the best idea ya kuifata, ya kutengeneza mazingira ya uhakika wa baadaye, sio mazingira ambayo kama hivi baada ya kuwa na mwanga kuonekana ndo tunaanza kuhamasishana, tunaanza kuchanga hela, umeelewa, kwa ajili ya mchezo huo kushinda.
Mdau wetu. Mpango mkakati wa maendeleo ya michezo miaka 10. Yeah.
Hizo hela sawa, mimi naamini hatujashinda na zilikuwa ni sehemu ya labda ya bonus, si ndio? Kama zimebaki 1.6 billion na uhakika kama imetumika bilioni itakuwa imebaki, itabaki, si ndio? Hiyo hela itaenda wapi?
Sio?
Kwa maana
Ndio hiyo inaweza kasaidia labda kwenye alikuwa anazungumza Kiemba kwamba tu invest au tuwekeze kwenye mifumo ya kututengenezea mazingira ya kuja kufanikiwa.